Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unaoipenda ya KBC Channel 1. Ni Jumapili nyingine adhuhuri mchana tunapokutana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, hichi ni kipindi ambacho kinanoa mabongo ya wanafunzi wa shule za upili kote nchini, na vile vile pia tunapiga mbizi na makafi ndani ya bahari ya kina kwenye taasisi za juu, hususan zile zinazofunza masomo ya ualimu. Mtazamaji, ni kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya ambacho kinakupigia kupitia runinga ya KBC Channel 1. Je, watoto wako ambao umewapeleka shule, wewe kama ni mzazi unayetazama hiki kipindi, unahisi kwamba wanafanya vyema hususan katika somo la Kiswahili na fasihi na lugha? Kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili ni fursa ya kipekee mtazamaji kuweza kumtayarisha mtoto wako kuweza kujifunza lugha, misamiati na vile vile pia fasihi, ikiwa ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Mtazamaji, ni kipindi ambacho vile vile pia kinawapatia fursa wa wanafunzi kuona weledi, talanta na tajriba zao mbalimbali. Mtazamaji, utakubaliana nami kwamba si lazima kila mmoja aandikwe kazi ofisini ama afisini, la, kipaji kinaweza kusaidia. Na hii leo mtazamaji, tuko katika shule ya upili ya Nairobi Kaskazini, yani shule ya upili ya Nairobi Kusini, kumradhi, yani wazungu wanasema Nairobi South Secondary School, na ni shule ya kutwa mtazamaji. Ni shule ambayo ilianzishwa mnamo mwaka wa 2022. Wengi wanajiuliza mwaka wa 2022 hadi sasa ni miaka mitatu, lakini jibu ili hapa, ilianzishwa kidato cha kwanza na kidato cha pili. Kwa hiyo huu mwaka wa 2024 ndiyo pote la kwanza la wanafunzi wa kidato cha nne na ni pote la mwisho la mtaala wa 844, nikimaanisha mtihani wa KCSE. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu kwenye kipindi ya Sanaa ya Kiswahili. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na siko peke yangu.
Asante sana ustadi. Siku zote Waswahili wanakwambia akutanguliai chanoni ukuzidi tonge, na hapa tupo katika shule yako uipendayo Nairobi South. Hapa ndipo tumekutana na wanafunzi, lakini ukumbuke kwamba akutanguliai darasani ukuzidi maarifa. Hivyo basi tunakualika kwenye kipindi, itakuwa ni show ya kukata na shoka. Ukipenda ni kipindi cha kukata na shoka, ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Sote tuwagane, sote tukaribishane. Na hapa tunapopokelewa twasema asante kwanza kwenye management, tumepokelewa vizuri sana. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi. Kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili mbashara.
Bila shaka mtazamaji, ni shule ambayo ilijengwa na eneo bunge la Starehe. Sasa wengi wanauliza baada ya jopo la majaji watatu kuweza kusema kwamba hazina ya NGCDF si halali na kwamba ikifika usiku wa tarehe 30 Juni mwaka wa 2026 hii itakuwa haipo tena. Je, shule zaidi zitaendelea kujengwa? Na kwa nini shule hii ya upili ya Nairobi Secondary Day ilijengwa? Kwa sababu wanafunzi wa maeneo haya walikuwa wanazidi kuwa wengi mtazamaji. Lakini yote tisa, karibu sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, na sehemu yetu ya kwanza daima dawamu itakuwa ni kipaji changu. Lakini kabla kwenda kwenye kipaji changu tupate
Bila shaka majaji wetu na siku zote wanasema mabinti mwanzo, ukipenda ni ladies first. Tuanze kwa kujitambulisha. Jaji wa kwanza, binti, kazi kwako.
Shukran Rashid na Momanyi. Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho huwa tunaenzi, tunatukuza na tunaendelea kuelimika mambo Kiswahili. Katika kipindi hiki huwa tunanoa kwa makali yetu katika sarufi, vitabu vyetu vinavyotahiniwa, vitabu teule na vile vile pia tuna bunge la mwanafunzi. Kwa hivyo tukae kitako na tuendelee kuelimika. Jina langu ni Regina Gasheru, wananijua kama Mwalimu Binti.
Hewa la sauti yake binti, ikiwa basi wanasema Waswahili gota gogo, usikilize mlio wake. Bavuni pake yupo jaji mwingine, hebu tusikilize namna anavyosema.
Shukran wapenzi watazamaji, nachukua fursa hii kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili nikijulikana kama ndugu Brian Gilbert Onyango almaarufu kama Lukaku. Nafikiri kwamba mtafurahia na mtumbuike. Karibu tena.
Asante sana, anaitwa Lukaku, mchezaji wa kuaminiwa na kulipwa zaidi. Asante sana. Kumbuka mtazamaji, hapa tunapokaa Kumbwaya katu siku zote haisemi uongo, na hapa ndipo tunakuandalia kipindi cha kipekee. Sanaa ni show zaidi ya show, ama ukipenda ni kipindi zaidi ya kipindi, hapa katika bara la Afrika. Siri ni gani? Talanta inalipa, talanta inalipa zaidi, lakini siri zaidi nitakuacha mikono yake salama, mikono yake Ustadh Rashid Mohamed, ili akupe siri. Tunaanzia wapi? Tunachimba wapi? Tunachimbua wapi? Usiondoke. Ilivyo ada, tunakualika mgeni njoo, Mwenyeji apone.
Naam, kwa sasa mtazamaji, tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla kuingia ndani zaidi ya kipindi. Wanafunzi watakaotuimbia wimbo wa taifa, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
E Mungu twaomba uilinde
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naam, swadakta kabisa mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni kiashiria tosha kwamba tayari sanaa ya Kiswahili imekwisha ng'oa milango yake. Na mtazamaji, ni kipindi ambacho huwa kina sehemu nne kuu. Sehemu yetu ya kwanza ni kipaji changu, sehemu yetu ya pili bunge la mwanafunzi pamoja na chemsha bongo, sehemu yetu ya tatu ni uchambuzi wa vitabu na fasihi, alafu sehemu yetu ya mwisho tunafunga na kitengo chetu cha burudani ama densi. Lakini kwa sasa mtazamaji, endapo pale popote ulipo unaendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili, sehemu yetu ya kwanza kipaji changu, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, wale wanafunzi ambao hii leo watatukariria na kuimbia na tughania mashairi, ukumbi ni wenu, twende kazi.
Shukran. Yamkini ni sisi Nairobi South. Usalama. Twakaribisha mgeni. Jamani, amewasili, metuletea mageni, sije kuwa mkatili. Karibu kwetu jamani, kutufunza kikamili. Usalama metujia, sasa mambo ni mawaa. Amewasili shuleni, lo salama kutujuza, mafunzo tele jamani, barabara kujikaza, usajili katupani, pembe zote tutajuza, usalama metujia, sasa mambo ni mawaa. Usajili amenipa, ubalozi kanipani, funzo tele akanipa, barabara salamani, kanijuza sijekwepa, tusafiri kwa makini, usalama metujia, sasa mambo ni mawaa. Wanafunzi wasafiri, gari letu la shuleni, adabu ndani sitiri, tapatapa komeshani, mgeni metoa siri, ajali totupatani, usalama metujia, sasa mambo ni mawaa. Shukran.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti nani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana, mimi ni wa juu, Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kamusi ndiye Mungu. Haijalishi ni kiza, yeye ni nuru yangu, nitashinda hii vita na yote yatapita. Ntasimama tena, ntainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu. Ntasimama tena, ntainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Aha. Naam, hujambo na karibu mpenzi mtizamaji katika chumba chetu cha kuhifadhi habari siku ya leo. Kama leo tumekuandalia habari moto moto, habari zinazotoa nyoka pangoni kupitia shule ya Nairobi Kusini kutoka kwa runinga ya KBC Channel 1. Jina langu ni Wycliffe Ochola. Moja kwa moja tutaenda hadi taarifa za shule kupitia kwa mwanahabari wetu Paul Ochieng.
Naam, shukra sana kwa kweli. Waswahili wa kudanganya waliposema kuwa mbiu ya mgambo ikilia pana jambo. Na hivi leo katika shule ya upili ya Nairobi Kusini tumebarikiwa kutembelewa na wageni tokea runinga ya KBC Channel 1. Na hivi leo nyote mwahimizwa kutotoka hapa na kwenda chuo cha upili, manake huko wizi unaotendeka huko hampaswi kwenda huko juu. Shukran sana, nimekuwa mwanahabari wako Paul Ochieng.
Naam, shukrani sana Bwana Paul. Moja kwa moja wacha tuende hadi katika habari za biashara kupitia kwa mwanahabari wetu Dalifa Ingida.
Habari ya kibiashara ni kuwa tangu shule ya upili ya Nairobi Kusini kufunguliwa mwaka wa 2022 kumekuwa na maendeleo kibiashara, huku wanafunzi wa somo la ukulima waliteuliwa sehemu ndogo ya shamba ambapo waliweza kulima, kupalilia na kuvuna. Mavuno kama hiyo ilikuwa mahindi pamoja na maharagwe. Nikiripotia kutoka shule ya upili ya Nairobi Kusini kupitia kwa runinga ya KBC Channel 1. Jina langu ni Dalifa Ingida.
Moja kwa moja twende hadi Mlima Kenya ambao tuweze kupata habari za siasa kupitia kwa mwanahabari wetu Joshua Ohonda.
Zaidi ya wazee 2000 wa Njuri Ncheke waidhinisha waziri wa mambo ya ndani Kindiki kama mfalme wa eneo lao. Wakizungumza wakati wa mkutano uliohudhuriwa na zaidi ya wazee 2000 kutoka kaunti za Meru na Tharaka Nithi, mkutano huo uliazimia kumuunga mkono Profesa Kindiki kuwa na uhusiano na serikali ya Kenya Kwanza. Ni hayo tu niliyokuwa nayo katika siasa, narudisha kwako Ochola.
Wacha tupate mengi zaidi kupitia kwa mwanahabari wetu Joshua Maundu.
Katika habari za soka humu nchini ni kuwa Harambee Stars wameza nyasi bure huko Uganda. Inabainika kuwa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars iliambulia alama moja baada ya kuanza safari ya kufuzu kushiriki kombe la AFCON mwaka 2025 kwa kumiza nyasi bure katika sare tasa Mandela nchini Uganda. Na ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, moja kwa moja niweze kukupeperusha hadi Ulaya ni kuwa Ronaldo atinga hatua muhimu maishani kwa kufikisha mabao 900. Cristiano Ronaldo alifika katika hatua muhimu Alhamisi usiku Septemba 5 mwaka 2024 baada ya kufunga bao la 900 akisaidia Ureno kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Croatia katika mechi ya UEFA Nations League ugani Estadio da Luz Ijumaa usiku. Nimekuwa nikikupakulia kutoka shule upili ya Nairobi Kusini kupitia kwa runinga KBC Channel 1. Nimekuwa wako mtangazaji Jezi nambari 100 mgongoni. Jina langu ni Joshua Maundu.
Aha. Naam, shukrani sana Bwana Joshua kwa taarifa hiyo ya michezo.
Mbele yenu ni Samuel Omboki, kidato cha 4, Nairobi Kusini. Juhudi za kuchora hii mchoro ni kwa sababu unaweza kuamini rafiki yako na kumbe huyo rafiki yako mwenye unaamini anakutenga, anakusengenya na ana mpango wa kuangamiza ndoto zako.
Kwa majina naitwa Francis Nyangena kutoka kidato cha kwanza. Nimechora gari ya shule. Nimechora hii gari kwa sababu wanafunzi wengi wa hii shule wametamani tuwe na gari.
Mbele yenu naitwa Dennis Otieno kutoka kidato cha kwanza. Mkiniona hapa nimemchora Vybz Kartel kwa sababu ya kumchora ni juu napenda wimbo zake.
Mtazamaji, kufikia hapa ndipo tunapotamatisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, ikiwa ni kipaji changu. Na kuna mwanafunzi hapa mtazamaji ameomba hii shule, wanafunzi wanatamani basi la shule. Mbunge wa eneo hili, kilio cha wanafunzi umekisikia, watafutie basi la shule. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, tutachukua pumziko fupi, lakini namwona mwenzangu upande wa pili wa studio, Mwalimu Mathias Momanyi yuko ange, yuko chonjo kukuletea sehemu ya pili mtazamaji, ambapo utaona wanafunzi wakiwa katika vikundi viwili vya wabunge. Kanini, kuna bunge la mwanafunzi, kuna mjadala, wataweza kukabiliana baina ya pande moja na pande nyingine, na punde tu baada ya mjadala huo vile vile pia kutakuwa na sehemu ya Chemsha Bongo. Hii ni KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili.
Asante sana mtazamaji. Kumbuka Waswahili wanakuambia siku zote palipo na wazee hapaharibiki neno, na palipo na wabunge haziharibiki katu sheria, wala paharibiki sheria. Nipo nao NS ukipenda Nairobi South. Nairobi South, eh? Nairobi South. Ah! Wabunge wameketi hapo, wametulia tuli kama maji bunguni, tayari kutupatia mada na kutujadilisha kwa kina, mada inayosema kuwa wazazi kwa njia moja au nyingine wamechangia pakubwa zaidi kumomonyoka kwa maadili hasa kwa watoto wao. Tazama namna watoto walivyo. Wazazi walaumiwe ama watoto walaumiwe? Watakuwa wanatueleza kwa kina na kupambanua kwa wazi zaidi, dhahiri shairi, tujue fika kuhusu mada hii. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani binti?
Kwa majina ni Lorina Adhiambo kutoka kidato cha nne Nairobi Kusini.
Asante sana mbunge Lorraine. Upande ule mwingine katikati kuna mbunge mwingine. Jina lako binti?
Kwa majina Shelby Martha, mwanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule ya Nairobi Kusini.
Asante sana mtoto wa Mungu. Nawe jina lako mbunge?
Kwa majina naitwa Sandra Nsangula nikiwa kidato cha nne kutoka shule ya upili ya Nairobi Kusini.
Nani kama wewe? Upande wangu wa kushoto wapo pia wabunge. Tusikilize wakijitambulisha katika upande wa Jasiri. Hapa ni Shujaa. Jasiri.
Kwa majina naitwa Paul Ochieng, natoka kidato cha tatu kutoka shule ya upili ya Nairobi Kusini.
Rais wa siku zijazo. Asante sana mbunge.
Kwa majina naitwa Charity Ateno kutoka katika kidato cha tatu.
Waziri wa siku zijazo. Asante sana binti.
Kwa majina naitwa Ikhlas Abdi kutoka kidato cha pili ya Nairobi South.
Asante Abdi, binti nani kama wewe. Moja kwa moja tunaposikiliza mada hii, wazazi wamechangia pakubwa katika kumomonyoka kwa maadili ya watoto wao. Mtazamaji, hii ni insha ya kiuamilifu, ni insha ya mjadala. Sikiliza namna wanavyotoa hoja zao. Tuanze nawe binti.
Wazazi wamechangia katika kumomonyoka kwa maadili ya watoto. Hii ni kwa sababu wazazi wanakosa kuwa mfano mwema kwa watoto wao. Hii inatokea pale ambapo wanakuwa na migogoro na kugombana mbele ya watoto wao. Katika ile kugombana kwao, unapata wanatoa maneno ambayo hayafai na hata inapelekea kupigana. Jambo hili litawafanya watoto kufuata kile wanaoona wazazi wao wanafanya ambayo unapelekea kupotoka kimaadili. Asante.
Makofi mpigie jamani. Naona rais amekataa, mdomo unamkataa. Tusikilize wanasemaje.
Kuna wazazi wengine pia ni wema na wana maadili mema, na hivyo unapata watoto pia wanafuata maadili mazuri ya wazazi wao. Na pia amesema kuwa unaweza pata kuwa wazazi wanapata migogoro katika ndoa yao, ama wazazi wengine walevi wanaweza kuiga mfano ya wazazi wao. Hivi nalikataa, kwani utapata kuwa mtoto ambaye ana akili timamu, ambaye ana maarifa zake mwenyewe, anaweza simama kidete na seme siwezi fuata tabia ya wazazi wangu. Shukran.
Nani kama mbunge? Piga makofi huyu. Amegota sawa sawa. Naona binti anakataa Shamim Pala anasema hebu nimwambie ukweli. Mweleze bibi.
Malezi yanatokana kwa wazazi, sio kwa watoto. Watoto watapata aje malezi hayo kama si kwa wazazi wao? Hawezi jua cha kufanya. Naam.
Makofi wapi? Chochea kuni mbichi moto wake, amesema binti sikubali.
Sio kwa sababu unaona wazazi wako wakivurugana, wakifanya mambo mabaya, pia wewe uyafuate hayo. Uko na haki ya kutenda yale ambayo yanastahili.
Makofi wapi jamani? Mwana wefwe. Naona pala anasema mbona unanigusa? Sikubaliane na kauli zako. Binti ule mnamkataa, mwambie.
Mtoto ana akili zake. Kuna wakati anaweza fuata hilo jambo, analofanya wazazi wake wanalofanya, kwa sababu akili ya mtoto mdogo anafikiria kama mtoto mdogo. Sasa kwa hivyo anapoona wazazi wanavurugana, wanatusiana matusi mabaya mbele ya wazazi wake, atatoka huko nje kuanza kutusi wenzake. Unapomuuliza mbona unatusi wenzako hivyo, atasema nilimsikia mama akimwambia baba hivi, ama baba alikuwa anamwambia mama hivi.
Nani kama mtoto wetu? Hey. Hapa ni patashika nguo kuchanika. Subiri uone hapa nguo zitararuka. Unasemaje binti?
Ni kweli kuwa ushawishi wa wazazi ni muhimu kwa maadili ya watoto, lakini usisahau kuwa hiyo ni sehemu moja tu ya picha kubwa. Tunaweza sema kuwa watoto wana uzima binafsi ya kufanya maamuzi yao bila ushawishi wa wazazi.
Makofi kwake yako wapi? Hivi kwamba inapoamulika kwamba maadili chanzo chake mzazi ndiye wa kulaumiwa, mtoto mleavyo, mbona sijasikiliza methali kadha wa kadha, mtoto mleavyo ndivyo kwavyo, na mwana mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Unasemaje Laura?
Mafunzo ya kwanza inatoka kwa mzazi, na mtoto mdogo mchibwa, mtoto ambaye ako chini ya umri wa miaka 18 hajui la kufanya, lazima afunzwe na mamake kwanza au na wazazi wake, ndipo aweze kufuata mambo mengine.
Kwa hivyo huwezi kubaliana naye?
Sikubaliani naye.
Haya basi, makofi tena. Huyu anacheza vizuri sana mtazamaji, kama Haaland huyu. Hebu tusikilize hapa, rais anakataa, anasema sikubaliani. Sisitiza.
Naam, ningependa kumpinga hoja lake ambapo anasema kuwa watoto wazazi ndio wa kwanza ndio wanapa walezi watoto wao. Lakini je, vipi ambapo watoto wanaishi katika familia ambao wazazi wao ni walevi, wazazi wao ni wezi, lakini wanaweza kukua wakubwa wakiwa na maarifa mema, wakuwa wakubwa wanaweza kuwa madaktari, wakuwa mawakili kupitia wale wazazi ambao walikuwa na tabia mbaya.
Hayo ushasikia, wavuta bangi wapo, walevi wapo, vijana wakaidi wapo. Shida ni nani, mzazi au mtoto? Nasemaje mamake?
Hata watoto wakiwa wakubwa wakuwe mawakili, kufanya kazi yoyote ile. Unapata masaa zingine katika televisheni tunapoona vipindi vingine, unapata kuna watoto wenye wako na maadili wakalisha wazazi wao chini kwa kuwaongelesha, kuambia waache hivi. Lakini pia wasipoketi chini kuambia wazazi wao, manake kuna wazazi wengine wakali ambao watoto wao wanaogopa. So unapata hawawezi ongelesha wazazi wao ama kubadilisha tabia zao.
Asiyefunza na mamaye
Funzwa na ulimwengu.
Haya, tueleze, naona binti anakataa.
Kabla ya kufikisha miaka 18 tayari yupo shuleni. Hapo shuleni hafunzwi.
Naam, mtazamaji, tumalizie. Binti Loro anasemaje? Manake naona hapa kizagaa.
Kidagaa kinatuozea, unasemaje?
Asante. Na ndio maana nimesema mafunzo ya kwanza yanatoka kwa mzazi. Asante.
Asante sana. Rais, unasemaje?
Ningependa kumwambia dadangu hapa kuwa sio mzazi pekee ambaye sio mtu ambaye amekuzaa ndio unaweza kuwa muita mzazi. Hata jirani yako pia anaweza kuwa mzazi na kuonyesha maadili mema.
Mtazamaji, kazi mbii si mchezo mwema. Mwana wako usipomlea atalelewa na nani? Mwana wa mui huwa mwema, lakini siku zote mwana asipolelewa mwema, huyu atalelewa na nani? Watatueleza majaji baada ya kusikiliza mijadala hii ama mjadala huu katika pande zote mbili za shujaa na jasiri. Kutoka kwangu nakukaribisha kwenye Chemsha Bongo, sekunde za kuhesabu. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana Bwana Fred Mogaka kutoka Kisii High anasema anatufuatilia vizuri sana, na mwalimu mkuu St. G kipenda St. George's Nairobi anasema kazi safi zaidi. Nani kama sanaa ya Kiswahili? Usiondoke. Tunasikiliza kutoka upande huu wanagota namna gani, upande wangu wa kushoto wanagota namna gani. Lakini kwanza kabisa kujitambulisha, jina lako nani Malkia?
Jina langu naitwa Stacy Mora, kidato cha kwanza Kaskazini, Nairobi Kusini.
Asante sana Mora baba. Jina lako nani bwana mdogo?
Jina yangu ni Moses Karasi, kidato cha kwanza, Nairobi Kusini.
Asante sana Nairobi Kusini. Upande ule mwingine Malkia?
Kwa majina naitwa Vivian Kerubo kutoka kidato cha kwanza Nairobi Kusini.
Asante sana dadangu Kerubo. Upande wangu wa kushoto kuna bwana ambaye amesema lazima mtamtambua. Jina lako nani mdogo wangu?
Jina langu najulikana kama Boaz Wafula, kidato cha tatu.
Imboko papa, asante sana. Upande ule mwingine?
Kwa majina naitwa Joventa Adhiambo, kidato cha kwanza, Nairobi Kusini.
Aero kamana, asante sana. Upande ule mwingine?
Kwa majina naitwa Sasha Merian, niko katika kidato cha kwanza, nashiriki katika shule hili la Nairobi Kusini.
Hewala. Baada ya kujitambulisha kwao, mtazamaji, wakati wa maswali na Chemsha Bongo, sekunde zinahesabu, tunakwenda moja kwa moja. Hapa ni Simba, upande wangu mwingine ni Chui. Tuanze na Simba. Swali la kwanza, methali ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Nomino chungu ipo katika ngeli gani katika methali hiyo?
Liko katika ngeli ya awa.
Ehe, kumaanisha chungu ni kitu gani hapo?
Chungu liko na uhai.
Ni mdudu, sio? Mpige makofi jamani. Swali la pili, bainisha aina za maneno hapa. Kila wakati kiongozi mbaya hushtakiwa.
Kila wakati.
Kila wakati
iko katika vielezi vya wakati.
Kielezi cha wakati.
Viongozi iko katika nomino ya jumla.
Kiongozi nomino
ya jumla. Alafu
kiongozi mbaya hushtakiwa.
Mbaya iko katika vivumizi vya sifa.
Vivumishi sifa, kivumishi sifa hicho maana ni kimoja tunaangazia. Hushtakiwa.
Hushtakiwa.
Tumia mikrofoni vizuri.
Kitenzi.
Kitenzi cha wakati upi?
Kitenzi cha wakati uliopita.
wakati Wakati mazoea. Mpige makofi hata hivyo. Bwana ndio. Wanaimba wakicheza. Kiambishi kimetumika vipi katika sentensi hiyo? Wanaimba wakicheza.
Kin hapo inaeleza kwamba wanaendelea, yani kuna jambo inaendelea.
Umejaribu sana yani. Matukio yote yanatendeka sambamba, ama matukio hayo yote mawili yanatendeka wakati mmoja.
Yakifuatana. Moja.
Mpige makofi Mariana. Tambua aina za silabi. Maktaba.
Mak.
Mak
na taba.
Haya, so, mak ni silabi gani hiyo?
Ni silabi funge.
Silabi funge, napendezwa hapo. Ehe.
Alafu nyingine ni silabi huru au wazi.
Wazi. Makofi kwake Stacy. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia wakati tegemezi ama hali tegemezi.
Atakuja kesho, tutacheza.
Wakati ujao mwami. Stacy unajua? Haya, jaribu.
Mimi namtegemea mama na baba katika kunilipia karo.
Haya basi, wakati tegemezi, tungejifunza kwa bidii tungefanikiwa. Wangalisoma wote wangalifanikiwa. Hali tegemezi. Hata hivyo, piga makofi jamani. Kwa maneno yako wewe mwenyewe sema hivi: jamani, kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitacho?
Maajabu, mpige makofi kwa kujaribu tu.
Kipi kikusikitasho?
Eh? Haya. Swali la mapisi la mwisho hilo. Kaunti gani unayoitambua inayoongozwa na gavana wa kike?
Kaunti ya Machakos.
Kwa sauti.
Kaunti ya Machakos.
Anaitwa nani?
Wavinya Ndeti.
Makofi kwake Stacy. Haya, tuende kwao majaji wapendwa, siku zote wanakuambia Waswahili walipo wanafunzi walezi wao walimu wapo, na hivyo basi naenda kwao, naanza na jaji dada yetu mwalimu.
Ningetaka kuwapongeza wanafunzi hawa kwa jinsi ambavyo mlivyojikakamua katika kujibu swali hilo la kwanza. Linatukumbusha sisi kama wanafunzi na hasa watahiniwa kwamba karatasi ya kwanza ina maswali manne, na mara nyingi katika insha ya kwanza kuna ile insha ya kiuamilifu na kisha kuna ya pili ambayo mara nyingi ya tatu huwa insha ya mjadala, na unapata kwamba mjadala wetu leo ulitaka tuweze kujadili ile mada ya wazazi kuchangia katika uporomoshaji wa maadili, na nilifurahishwa na jinsi ambavyo mlivyojadili swala lile, na baadhi ya hoja ambazo mlizungumza kwa kusema kwamba mzazi anafaa kuwa mfano mwema. Zaidi ya hapo, bado mzazi anafaa kuchangia katika hali ya kumlea mwanawe kwa jinsi ambavyo, kwa vile ambavyo tunasema kwamba mtoto huweza kutazama kisogo cha nina. Kwa hivyo kile ambacho tulifanya ni kwamba tuliweza kuzitoa zile hoja vilivyo, na niliona kwamba makundi yote matatu mliweza kutoa hoja 8 8. Lakini tukumbuke katika karatasi hii ya kwanza ni kwamba hoja angalau huwa inarejelea maudhui manane. Kwa hivyo ni vyema kama tungeongeza hoja zaidi, na zaidi ya hapo pia tukaangalia kwa upande mwingine likiwa ni swali la mjadala, mambo ambayo mengine yanayochangia ama ambayo hayaendi tu kwa kuwalenga wazazi. Kwa mfano kama athari ya teknolojia, jamii, mwongo wa marika, wale ambao bado wanachangia katika kuporomosha kwa maadili kando na wazazi. Na nilifurahishwa jinsi upande mmoja waliweza angalau kutaja baadhi ya sifa. Kwa mfano kama kujenga misingi ya maadili ni wazazi ambao ndio wanafaa kufanya hivyo. Vile vile wazazi kuwasaidia watoto kukabiliana na changamoto zinazowapata wale wazazi, watoto wao. Vile vile pia ni jukumu la wazazi kuweza kukuza na kuelewa na kuwafanya waelewe utamaduni wao ili wasikiuke maadili yanayostahili. Vile vile pia tunapata baadhi ya wazazi wana ulezi wa juu juu, hawapo pale katika hali ya kuchangia wale watoto wao kupata malezi, lakini walijaribu na mlifanya vyema. Na kati ya alama tuseme zile za insha ambazo huwa zinapewa kwamba ni 20, upande wa shujaa waliweza kupata 14 na upande wa jasiri wakaweza kupata 13. Tuje katika upande wa chemsha bongo, baadhi ya mada ambazo zilizungumziwa, na kawaida hilo ni jambo la kawaida la kila wakati kwamba tunaangalia aina za maneno. Vile vile pia tuliweza kujibu maswali yaliyorejelea nyakati na hali, vile vile silabi, hali tegemezi na sauti tatanishi. Naliona kwamba katika aina za maneno wanafunzi mligonga ndipo na mkaweza kupata aina za maneno, na ni vyema kukumbuka zile aina 8 za maneno. Vile vile tuliweza kuangalia nyakati. Swali ambalo liliwachanganya ni ile hali, nyakati na hali, hali tegemezi. Naona kwamba wanafunzi hamkukumbuka kwamba katika hali tegemezi kuna ngee, kuna ngali, hata pia kuna ki ya masharti, kwa sababu kitendo kimoja hutegemea kingine. Na ni vyema pia tunapoangalia zile nyakati na hali, pia tukaweza kuangalia maana zinazojitokeza Katika matumizi ya nge, inapotumika mara moja katika sentensi, inapotumika mara mbili katika sentensi, ile hali ya kuonyesha kitendo kimoja kinategemea kingine, na pia hali ya kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa kitendo kufanyika na kingine kutofanyika. Kulikuwa pia na sauti tatanishi, na hapo nadhani hapo lilikuwa jambo la ucheshi. Hata mimi nikijaribu hapa itakuwa pia litanichenga kidogo. Kipi kikusikitishacho? Nadhani pia mimi nitachengwa hapo. Kwa hivyo mlijaribu wanafunzi ambao mliweza kujibu, na tuweze pia kujihami kwa maswali ibuka, yale maswali ya mapisi, na hongera kwa yule mwanafunzi ambaye aliweza kumjua gavana wake wa kule Machakos. Kwa hivyo kati ya asilimia 80 ambazo hupewa karatasi ya pili, upande wa Simba nimewapatia 68 chini ya 80 na upande wa Chui nimewapatia 63 chini ya 80. Hongera.
Kalabanda, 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 Signorita, Signorita. Baada ya kusikiliza sauti hiyo, tuende kwake Jaji Lukaku, tuone kama anacheza kwa kufunga mabao. Lukaku.
Naam, sitawachosha sana kwa maana mwenzangu kama amezungumza yote. Nitaenda moja kwa moja tu niangalie swala la insha ambapo mmejaribu sana, hasa wanashujaa, jinsi ambavyo tumekuwa tukiwaambia kila wakati na kila mara kwamba katika kueleza swala la insha, swala ibuka, unafaa ujihami na hoja zako. Na nimependezwa na jinsi ambavyo shujaa wameweza kueleza hoja yao na kujitetea. Swali la insha inategemea jinsi ambavyo unatetea hoja yako. Wale wenzetu wajasiri, licha ya kwamba wamejaribu, ila wamekuwa na upungufu kidogo. Kwa kukadiria, shujaa nitawapa alama 15 juu ya 20, nao jasiri nitawapa kiwango cha alama 12 juu ya 20 ambayo ni alama ya C+. Tukirejelea kazi ya karatasi la pili ambapo tunatahiniwa kuhusu sauti, silabi, nyakati, hali na ngeli, wanasimba wamejitahidi na wakajizatiti kwa udi na uvumba kwamba wameweza kukumbuka kuweza kubainisha silabi katika neno maktaba. Silabi funge mara nyingi inakuwa ya utata katika wanafunzi, ila nawapa kongole wanasimba kwa kujaribu. Nao wanachui pia mmeweza kujaribu, ila nimeshangaza sana kwamba hivi majuzi hii sauti tatanishi ambayo nimewapa wanafunzi wa kidato cha tatu, wenzangu wameshindwa. Kipi kikusikitishacho jameni?
Kweli.
Kwa kukadiria alama 68 Simba, Chui 59.
Asante. Nani kama Lukaku? Kalabanda, Kalabanda, Signorita, Signorita. Baada ya kugota kusikiliza sauti za walezi wetu, siku zote Mswahili anakwambia gota gogo usikilize mlio wake. Ushawasikia wao. Hawa wamejaribu sana, ni watetezi wetu, viongozi wa kesho. Asante sana kwa mchango wako. Endelea kutuandikia katika Sanaa ya Kiswahili YouTube, mbashara ukipenda live KBC Channel 1. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, usiondoke wala kupima. Asante sana mtazamaji, siku zote sanaa ya Kiswahili inapendeza kama nyama ya nyongeza. Huu ndio wakati ukisikiliza watoto wanaposhiriki katika mijadala mbalimbali. Sasa tunashiriki katika fasihi, na kama ada na desturi, lazima tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako Malkia?
Abdi kutoka kidato cha tatu.
Asante sana Fatun Habdi. Upande ule mwingine, patie mikrofoni.
Kwa majina ni Michelle Anyango kutoka kidato cha tatu.
Ero kama na Nyango, asante sana. Nawe?
Kwa majina ni Ridwan Mohamed kutoka kidato cha tatu.
Mafiani, asante sana. Upande huu mwingine unaitwa nani binti?
Kwa majina naitwa Jessica Lazaro kutoka kidato cha tatu.
Oh, asante sana. Upande ule mwingine?
Naam, kwa majina naitwa Dickson Wafula, kidato cha nne.
Oh, mwami, ehe.
Naitwa Owen Kalafa, natokea katika kidato cha tatu.
Haya, mtangazaji wa siku zijazo Owen Kalafa kutoka kidato cha tatu. Haya, tuanze na swali la kwanza la muktadha, bembea ya maisha. Kila binadamu hukabiliana na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii Kirejelea tamthilia ya Bembea Maisha.
Katika dondoo hii tunapata kuona kuwa Yona anajutia alichokuwa akikifanya kwa kuwa alikuwa analewa sana na kusahau familia yake.
Mabadiliko ya tabia za watoto yanatokana na ambapo wazazi hafai waadhibu watoto wao kulingana na makosa ambayo wamefanya kupitia viboko, lakini ili warekebishe kupitia kwa mdomo tu ama maandishi.
Binti Abdi.
Katika tamthilia Bembea ya Maisha tunaona kuwa Yona anabadilika na kuacha ulevini na kurudi kwa kuwatunza familia yake na kujutia yale aliyokuwa akiyafanya na kuona kuwa ni mbaya na kurudi kwa njia inayotakikana.
Kwa hivyo kuna mabadiliko ya hulka ama tabia, sio? Ya ulevi, sio?
Tabia na naam.
Ehe. Mabadiliko.
Katika tamthilia Bembea Maisha tunapata Bunju anabadilika na kurudi na kumsikiza bibie Neema, mkewe Neema, na kumsaidia katika gharama ya matibabu ya Sara.
Katika tamthilia Bembea Maisha tunapata pale ambapo Neema anamruhusu mamaye Sara kukuja kuishi kwake ili apate matibabu. Hii inarejelea walishatupa mbali utamaduni wa kitambo.
Hebu tumalizie upande huu. Umwami?
Naam, labda kuongezea kuwa tunapata kuwa kuna mabadiliko katika maendeleo.
Ehe.
Kupitia kwa Sara anatueleza kuwa kuna maendeleo mengi mjini ukilinganisha na kijijini. Utapata kuwa mjini kuna barabara nzuri ambazo zimejengwa vizuri ukilinganisha na kule kijijini. Pia utapata kuwa kuna hospitali ambazo zina wauguzi ambao wamehitimu vizuri na wanafanya kazi yao kwa ufasaha ukilinganisha na pale kijijini. Naam.
Asante sana. Nashukuru sana kwa mchango wako mdogo wangu. Mpige makofi. Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini karimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukarimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndio hulka yake mwana wa Adamu. Weka maneno haya katika muktadha wake. Abdi.
Msemaji alikuwa ni Dina
Dina, umegonga ndipo.
akimwambia mwanawe Kiwa.
Anamwambia Kiwa nani kama wewe?
Pahali ni nyumbani kwa Dina.
Hapo sawa.
Sababu ilikuwa alikuwa anamwelezea maisha ambayo Sara amepitia,
Maisha ambayo ni mazuri au mabaya ni magumu?
magumu ambayo amepitia.
Ehe. Ehe.
Naam.
Mpige makofi binti. Hey. Ameitafuna kazi safi sana. Jadili namna chanya msemaji na wenzake wa jinsia ya kike walivyosawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Mwanamke anasawiriwa katika Bembea ya Maisha pale ambapo Sara anasawiriwa kuwa jasiri.
Lakini yes, napenda sasa hapo. Usawiri mwingine?
Naam, mwanamke anasawiriwa kuwa mwenye bidii.
Ehe.
Tunamwona wanawake katika Bembea ya Maisha kama vile Neema anafanya bidii katika masomo yake, na tunamwona baadaye anafanikiwa katika masomo yake na hata kuifaa familia yake. Akaanza kumsaidia mamake katika kushughulikia matibabu na hivyo basi kuwasaidia vile vile na wadogo wake ambao ni Salome na Asna katika kuwasomesha.
Basi usijipandishe pressure mama. Nani kasema maneno haya?
Msemaji ni Neema alikuwa akimwambia Sara pahali ilikuwa hospitalini.
Neema. Safi. Hapo mama.
Sababu ilikuwa kuwa Asna anasema kwani baba yake hawezi hata kuteka maji mtoni.
Nani kama mama yetu hapa Abdi? Wacha mchezo bana. Huu ndio mwisho, lakini si mwisho. Mwanzo unaanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed kwenye kazi yake ya Amezidi. Twende kwa majaji, alafu utajua kipi mbeleni.
Haya, tuanze naye Lukaku sasa, tusikilize namna Lukaku anavyocheza hapo.
Kila binadamu hukabiliana na mabadiliko katika maisha yake.
Ehe.
Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea Maisha.
Ya Bembea Maisha.
Nimefurahishwa jinsi ambavyo ndugu Dickson ama kijana Dickson ameweza kueleza na kutetea hoja yake. Kumbuka hili ni swali la insha, na swali la insha katika fasihi inategemea jinsi ambavyo unaeleza hoja zako. Mara nyingi huwa nawaambia unaweza kuwa na hoja ya uongo, lakini utie chuku, utetee, uongeze chumvi, hoja yako ikubalike, sivyo?
Eh?
Inaashiria jinsi ambavyo mabadiliko yamefanyika. Maudhui ya mabadiliko kwa ufupi. Nimetarajia kwamba mnieleze jinsi mabadiliko yanatendeka katika maisha ya binadamu, kwamba mtu anazaliwa kisha anakuwa mtu mzima. Mabadiliko ya umri au ujana hadi uzee. Kuna mabadiliko ya sheria, jinsi ambavyo ametueleza kwamba awali kulikuwa na kiboko ambacho kilikuwa kinamnyosha mtoto shuleni. Sasa hivi hakuna kiboko, maana kuna sheria ambayo inatetea. Na jinsi mnavyosema nyinyi ni Gen Z, ukipigwa unajua haki yako. Vile vile kuna mabadiliko ya hisia. Hapo awali tunamuona Yona hababaishwi na hali ya mke wake. Anapokuja kwenye chumba, ana haja yake inakuwa ni chakula, lakini pale mwisho tunaona akibadilisha msimamo na kumjali mkewe.
Naam. Asante sana Jaduong. Twende kwake mama yetu binti.
Asante, asante. Ningeanza na jambo fulani kwamba unapokumbana na maswali katika fasihi, usijitungie swali na wala pia usiwe na mwongozo wako. Kivipi? Swali hili lilipoulizwa la kila binadamu kukabiliana na mabadiliko katika maisha yake, wanafunzi moja kwa moja wanaweza kuwa wameshajipanga kwa jinsi ambavyo wangelijibu swali hilo, lakini unapata kwamba katika karatasi ya mtihani kama vile ambavyo Mmanyi ameuliza, eleza muktadha, na pengine walitarajia kuulizwa waeleze juu ya mabadiliko. Kwa hivyo unapata kwamba hali ya kujitungia maswali na kisha baadaye kujitungia pia mwongozo inaweza kawaathiri pakubwa. Na nimependa kijana ameitwa Dickson, moja kwa moja ameona swali hilo limeuliza muktadha na wala si maudhui ya mabadiliko. Na hapo hapo akatukumbusha kwamba katika swali la muktadha tunajibu mambo manne. Nani aliyasema maneno haya yale? Akimwambia nani? Walikuwa wapi? Na nini kilichotendeka ama kilichosababisha yale mazungumzo? Na akatuangazia pia kwamba maneno si lazima yawe ya mwandishi, ya mhusika. Akaleta wazo ya kwamba yale maneno yalikuwa ya mwandishi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba yanaweza kuwa ni maneno ya mwandishi, mawazo ya mwandishi na pia mawazo ya mhusika au maneno ya mhusika. Na ni vizuri kwa sababu jambo hilo limejitokeza katika swali hilo ambalo lilikuwa linarejelea. Jambo lingine pia katika swali la muktadha huwa linalenga kuangalia kama wanafunzi hawa wamesoma vitabu vyao teule. Na kwa kweli kama hujasoma kitabu, swali la muktadha litakukanganya kwa sababu hupima mtiririko wa vitushi na mtiririko wa matukio yaliyofanyika katika kitabu. Kwa hivyo kama hujalisoma kitabu, hutapata yale mawazo vilivyo. Ningependa kumshukuru mkaguzi mwenzangu Mwalimu Lukaki vile ambavyo alivyosema kwamba baada ya kupatiana hoja mabadiliko ya kibinadamu ya kisheria na hisia, tukumbuke pia kutoa ithibati kutoka kwa kitabu. Kwa hivyo hata unapozungumza juu ya haya mabadiliko ya hisia na sheria, ni vyema kuwarejelea wahusika katika kitabu. Vilevile kuna swali la pili ambalo liliulizwa la muktadha, na kisha kukawa na msamiati ambao uliwakanganya wanafunzi walipoambiwa wajadili namna chanya msemaji na wenzake wa jinsia ya kike walivyosawiriwa. Yule unapata kwamba husika hakuweza ama wanafunzi hawakujua juu ya kuangalia wale wahusika, na unaangalia jinsi ambavyo wahusika ama mhusika yule mwanamke alivyotazamwa, mtazamo wa jamii kuhusu mwanamke. Chini ya alama pengine 80 ambazo zinapewa, ningewapatia 65 na wale wengine 60.
Pongezi kwa kazi kuntu.
Makofi kwa mwalimu wetu. Asante sana mtazamaji, siku zote anakuambia mvuvi wa pweza ni yule mnakutana naye mwambani, lakini mvuvi wa matokeo na alama ni yule mnayekutana naye darasani ama kidatoni. Baada ya walimu kutathmini na kugusa hapa na pale, kutueleza bayana kinachotufaa sisi kama wanafunzi, lazima sote pia tuweze kufuata sheria. Asante sana watazamaji, ni wengi tu wanaotufuatilia katika sanaa ya Kiswahili. Asante sana kutoka sehemu za Mikindani. Naona pale Joseph Onchonga kutoka sehemu za Mikindani anasema anatufuatilia kazi kuntu zaidi akiwa na mke wake pale. Asante sana Zefania Onchonga. Zefania Nyarunda kutoka pale Kisii anasema show inakwenda vizuri sana, mambo safi. Nani kama sanaa ya Kiswahili? Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye kipindi hii ni sanaa ya Kiswahili, lakini akija Rashid Muhammad Muhamkondo atatueleza huu mwaka itakwenda namna gani. Densi ya kukata na shoka. Tuendelee tusikilize, baada ya kuondoka burudani itakuwa inakwenda namna gani. Usiondoke.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Lala kwa Mkono wa Buriani. Aghalabu sio biriani kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili unayotizama sio nyingine bali ni runinga yako na enzi ya KBC Channel 1, moja kwa moja kutoka shule ya Kutwa, na ni shule ya mchanganyiko mtazamaji ya Nairobi Kusini, wenyewe wanasema ni Nairobi South Secondary Day School, papa hapa eneo bunge la Starehe. Na kwa sasa mtazamaji, unavyoniona hapa, niko karibu na warembo hawa, niko karibu na vidosho hawa, alafu kuna huyu mmoja ni mrefu kama mimi. Tunapiga densi kiasi, tunapiga densi. Wanakuambia siku ya kwanza nilipokuona we nikakumind, siku ya pili kaamua mi kukutongoza, siku ya tatu kakubali, mbona leo wajifanye eti we mbwa mkale. Ndani ya mpango mzima wa densi, muko tayari? Muko tayari? Mi nimesepa.
Magi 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 magi. Ati dance ya kudonjo ni dance ya ma dance ikishika unazungusha right to the left unazungushia, ini dance ya ma check. Ati dance ya kudonjo ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Ati dance ya kudonjo ni dance ya majuu, dance ikishika unazungusha mguu right to the left unazungushia juu, ini dance ya majuu, ini dance ya majuu. Nilimwita hey kuja straight Kilimani, msupa libambika nikisema yeni mali na hang na majika ni form tuna kill, ini doba safi na nigenge imeti vibe ingine real nikishika mic mi mzii kolabo siyo free tukipopo na breeze wanakwanga wametii wakijita wasa.
Barabara mtazamaji, imekuwa siku ya furaha, tumefanikiwa baada ya kuanza naye Mwenyezi Mungu. Bila shaka tumetamatisha na burudani imekuwa ni ya kukata na shoka. Sanaa ya Kiswahili hapa ndio tumetia nanga katika siku ya leo, siku ya Jumapili. Imani yetu kwamba umepata burudani ya kutosha, imani yetu kwamba Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena siku nyingine baada ya kupata kazi safi kutoka kwa wanafunzi hapa. Kumbuka kwetu tunasema shukran jazila kwa management, Mwalimu Hamendi bila shaka amehakikisha kwamba tumepokelewa vizuri na tunasema asante sana. Kwa wadau walezi wa Kiswahili na jopo la Kiswahili tunasema asante sana. Mtazamaji, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Naondoka, lakini huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Bila shaka mtazamaji, shukurani za dhati kwanza niziregeshe kwa wasimamizi wa shule hii na jopo lote la walimu ambao leo ni siku ya Jumapili wanastahiki kuwa kwao nyumbani na familia zao wakipumzika, lakini wako hapa na sisi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda mubashara. Walimu nyote ambao mmehusika kwenye kipindi hiki, nasema shukrani sana. Mtazamaji, Waswahili siku zote husema asiyejua maana usimwambie maana, kwa sababu ukimwambia maana wewe pia utaonekana hauna maana. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, ila shule tofauti. Kwa herini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, Lugha kitu cha maana kwa kila nchi, heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.